Tuinulie Bwana mikono yetu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu sana maishani mwa wote walioweka tumaini lao kwako.
Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu sana
Ulionyesha uaminifu wako. Ahadi zako ni ndio na tena amina juu ya wote wanaozitegemea. Bwana wa majeshi, mchana wa leo nategemea ahadi zako. Nimeweka imani yako mbele zako, naomba unishughulikie. Wacha leo ikawe ni siku yangu ya kutendewa na wewe. Asante Bwana wa majeshi, tenda mema na makuu juu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Tunaweza tukaketi. Mungu awabariki. Thank you, Lord Jesus. Father, I thank you. Asubuhi njema ya leo ningelipenda kuzungumza na wewe, na leo ninataka kuongea juu ya imani yetu kuinuka juu, kwa maana yaliyowashinda waliotutangulia sisi tutayaweza. Bwana apewe sifa. Yaliyowashinda waliotutangulia sisi tutayaweza. Na nilikuwa ninaangalia kwenye notebook zangu, kuna mchezaji mmoja wa mpira kutoka nchi ya Brazil. Na huyu mchezaji wa mpira hakucheza mpira ama hakukuwa mchezaji kwa sababu alipenda kucheza mpira. Alifanyika mchezaji kwa sababu wakati mmoja kulikuwa na mpira na Brazil ilikuwa inacheza na nchi fulani. Na wakati ambao walikuwa wanatizama mpira wakiwa na baba yake, na alikuwa anampenda sana baba yake, alikuwa anamwamini sana baba yake, naye baba yake alikuwa mpenda mpira sana. Wakati walikuwa wanacheza mpira, Brazil ilifungwa mabao mengi na ikashindwa. Na wakati ilishindwa, baba yake alilia sana. Wakati alikuwa analia, kale kakijana kakamwangalia baba, kalikuwa na 10 years. Kamuuliza, baba, kwa nini umelia hivi vyote? Kamwambia, nimelia kwa sababu tumeshindwa. Kamwambia, my dad, usijali. Praise the name of the Lord. Nitasoma na nitakuwa mtu mkubwa. Na wakati Mungu atanisaidia kuwa mtu mkubwa, nitakuwa mchezaji wa mpira. Na ni lazima hii country ambayo imetushinda nitacheza mpira nayo na nitawashinda, ili baba yangu nikurudishie furaha yako. Praise the name of the Lord. Na kijana akaendelea na masomo. Alipofikisha 17 years akaanza akawa mchezaji wa mpira. Na ikawa ile timu ambayo ilishinda wakati baba yake alilia imekuja ili waweze kucheza mpira na wao. Walipokuja, yule kijana alipokumbuka machozi ya baba yake, alicheza mpira kwa nguvu zake na kwa akili zake zote mpaka akaigiza mabao mengi sana, akashinda, wakashinda ile timu na baba yake akafurahia. Praise the name of the Lord. Kijana alipomwangalia baba yake vile amefurahia, akamwambia, baba, kumbuka nikiwa na 10 years ulilia, lakini nilikwambia haya machozi nitayavuta. Praise the name of the Lord. Nami nataka niseme siku ya leo, tunaweza tukawa kuna mambo mengi sana, either familia zetu zimepitia, na wakati walikuwa wanapitia hatukuwa na nguvu, hatukuwa tunamjua Mungu yule ambaye tunajua siku ya leo, lakini tunaweza tukaapa ya kwamba machozi yaliyomwagwa kwetu, praise the name of the Lord, the time is coming, na tutasimama kwenye gap na watu wetu hawatalia tena. Mwathani arogocwo. Kijana alisimama na akasema, mimi kipawa changu sio kucheza mpira, lakini kwa ajili ya kumwondolea babangu machozi lazima nitacheza mpira. Na akaamua. Nimekuambia alikuwa na 10 years, na wakati aliingia kucheza, alicheza akiwa na aim, akiwa na lengo, na lengo lake lilikuwa kumuondolea babake machozi na kumrudishia furaha yake.
Ningetaka niseme ya kwamba siku ya leo, wacha wokovu wako na imani yako kuwe kuna mahali umelenga. Wacha kuwe kuna kitu unatarajia. Wacha kuwe kuna kitu ambacho unaamini ya kwamba kwa nyumba yetu hii spirit fulani haiwezi fanya kazi, kwa maana niko na nitaisimamia hii familia yangu. Mwathani arogocwo. Haleluya. Niĩ no nyende twĩrirĩrie kũgiria maithori ma andũ, kupanguza machozi ya watu. Kuna watu ambao wamelia, kuna watu ambao wamehuzunika, kuna watu ambao wamepitia mambo mazito sana na magumu. Tutangaze ya kwamba in our families, in our lives, nikiwa hai haya mambo hayatawahi tendeka. Nitashikana na Mungu mwenye kuondoa aibu, mwenye kuondoa magonjwa, mwenye kuondoa premature death. Hallelujah. Sitamzika my brother wala my sister kwa ajili ya maadui, kwa ajili ya wachawi, kwa ajili ya magonjwa. Mungu atawaponya, atawalinda tokana na uchawi na uganga, na wataishi, na pia hata mimi nitaishi, ili tuone wema wa Bwana. Mwathani arogocwo. Have God in your life. Have God. Unacheza mpira huu wa imani ukiuelekeza wapi? Unacheza huu mpira wa imani kwa familia ukiuelekeza wapi? Ni mambo gani ambayo ungeona na useme ya kwamba my God, I will stand on behalf of my family, na ili Mungu kaweze kuchange hizi situation ama mambo ambayo tumekuwa tukipitia. Nitasimama kwa ajili ya kanisa la Bwana, nitasimama kwa ajili ya watu wa Mungu. Kama sasa kuna mtu ambaye ananifurahisha sana, alikuja kwa hili kanisa wakati mmoja na akasema ya kwamba Bishop, from today mimi mzigo wa maji nimechukua, maji isiwahi kusumbua, hiyo nitashughulikia. Praise the name of the Lord. Na tangu wakati ambao huyo mtu alichukua huo mzigo, hujawahi nisumbua, maana yeye hushughulika na yeye make sure ya kwamba kila end of month lazima atalipa bilu ile ya maji. Kwa hivyo na wewe ni kitu gani unaweza chukua? Ni mzigo gani unaweza chukua in your family? Ni mambo gani unaweza chukua useme ya kwamba my God, nitasimama area hii na nione ya kwamba mambo yamebadilika. Kwenye kitabu cha Mwanzo 26 na mstari wake wa 18 kuna maneno yako pale ambayo nataka tuyaangalie kidogo, na ninaamini ya kwamba yatakusaidia na yatakusongesha mbele kidogo. Nitaguza maandiko kadhaa ama nitaguza vitabu kadhaa za watu ambao kuna watu walishindwa lakini wao walisimama. Huyu anaitwa Isaac. Bible inasema ya kwamba wakati Ibrahimu aliambiwa na Mungu aende Gerar, alipata kule Gerar hakuna maji, na akaanza kuchimba visima vya maji, na Ibrahimu akachimba visima na akachimba visima vitatu. Na wakati alichimba hizi visima vitatu, maandiko yanasema ya kwamba Wafilisti walikuja na wakaweka kivuzi, wakazika zile visima na mchanga, zikawa hazitoi maji tena. Lakini Bible inasema wakati ambao walikuwa nazika, Isaac alikuwa mtoto. Labda wakati walikuwa nazika, Isaac hakuwa na nguvu ama hakuwa amezaliwa, lakini alipata record ya kwamba baba yao alikuwa na visima na maadui wakaja wakavizika. Tuko pamoja? Isaac naye akaamua, nitakuwa tu na wakati nitapata nguvu, visima vya baba yangu lazima nitavichimbua tena. Na sasa Bible inasema ya kwamba Isaac akarudi, ama tumewekewa Isaac akarudi akavichimbua vile visima vya maji alivyovichimba siku za Ibrahimu, walivyozichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevivukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoita babaye. Sasa neno langu ni hili ya kwamba wakati hao watu walikuwa wanazika zile visima, labda Isaac aliwaangalia tu. Wapendwa, there is time unaweza patana na mambo ama your family patana na mambo, uangalie tu na hauna uwezo wa kufanya lolote. Mwathani arogocwo. Yaani mtu anasumbuka, mtu anateseka, hauna uwezo, hakuna hatua unaweza ukachukua, maana hauna nguvu.
Mtu anateswa, hauna nguvu, lakini unasema ya kwamba my God, kama ningelikuwa na nguvu, ninajua ya kwamba my sister hangepitia hali kama hii. Praise the name of the Lord. All my brother, all my mom, all anybody ambaye unampenda katika maisha yako. Sasa Isaka labda wakati ambao hawa maadui walivamia kazi ya baba yao, kazi ya mikono ya baba yao, hakuwa na uwezo wowote, lakini aligojea Mungu amjenge. Mungu akamjenga, Mungu akampa nguvu, Mungu akamuinua. Sasa Isaac akaamuka na akasema huu sasa ndio wakati wa kulipiza kizazi. Kile ningelifanya na nishindwa kwa wakati ule, kwa maana sikuwa na uwezo na sikuwa na nguvu, huu ndio wakati sasa wa kufanya, maana Mungu amenipatia power. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Kuna mwimbaji anaimba anasema, Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mnajua huyo mwimbaji anaitwa Solomon Mukubwa. Mwimbaji huyu anasema ya kwamba Solomon Mukubwa akiwa anaendelea na maisha, kwao kulitokea mchawi, na yule mchawi akamloga. Alipomloga ndio wakati ambao alikatwa ule mkono. Si mnaonaga hana mkono mmoja? Solomon Mkubwa hanaga mkono mmoja kama haujui. Na wakati alikatwa huo mkono, alipoendelea na kukua, alisikia story vile kuliendelea, na akasikia kunasemekana ya kwamba ili akatwe mkono ni fulani aliyewaroga ama ni fulani alifanya hicho kitendo. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Solomon Mkubwa akasema ya kwamba nami wakati Mungu atanisaidia na nitakuwa mtu mkubwa na niwe na nguvu zangu, I will revenge, lazima nitalipiza kizazi, na huyo aliyeniloga ataniona. Lakini wakati alikuwa naendelea na maisha akaokoka. Baada ya kuokoka akafuzwa juu ya kusamehe na mkono umekatwa. Praise the name of the Lord. Ukienda kwenye YouTube, enda usearch wimbo ambao ameimba "Nimewasamehe Wote", na labda ushawahi usikia huo wimbo unasema "Nimewasamehe wote, nimewasamehe wote." Bwana atukuzwe. Solomon Mkubwa alikuwa na unaona anaitwa Solomon Mkubwa kwa maana wakati ule alikuwa mdogo akifanyiwa hizo vitendo vyote. Kuna watu walitudharau kwa sababu hatukuwa na nguvu. Kuna watu walitufanyia mambo kwa sababu labda tulikuwa chini. Wakati unakuja tulipize kizazi na tutende mambo makubwa. Praise the name of the Lord. Sio mabaya tutafanya, lakini tutayafanya mambo makubwa na mazuri yatakayompendeza Jehova. Pe Yesu makofi mazuri, glory. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ wega mũndũ wa Ngai, wacha ule uwe na ile inaitwa pain, ule uchungu wa kusema ya kwamba mimi nitalisukuma hili jiwe la aibu liniondokee mimi na liondokee familia yangu. Nitasukuma hili jiwe la magonjwa na niamini ya kwamba Mungu atalinda familia yangu, atailinda jamii yangu. Kwa ajili yangu hakuna atakayeenda kaburini kabla wakati wake hujafika. Praise the name of the Lord. Na unaamua na kusema ya kwamba no matter what, no matter, haijalishi, najua Mungu wangu anaweza. Na usimame kwa niaba ya familia na mkono wa Mungu uonekane. Basi Isaac, Bible inasema alipopata nguvu, alipopata sasa kuwa mtu mwenye uwezo, alienda akavichimbua zile visima zote zote, hakuna hata mmoja ambaye alibakisha. Hii ni kusema ya kwamba maono yote yaliyokuweko na shetani ama adui akayakatisha yale maono, Mungu atatupatia uwezo na nguvu ya kuyaendelesha yale maono. Praise the name of the Lord. Wakati tulikuwa tunaongea na Mungu akinipatia huu ujumbe, niliona nyumba nyingi sana, niliona project nyingi sana zilianzishwa na zikakwama. Nilionyeshwa maono mengi yaliyokuweko, lakini hayakutimia, maana labda kulipatikana upungufu wa jambo fulani, ama shetani aliingililia akazima zile ndoto na yale maono. Lakini nimekuja kusema ya kwamba Mungu wangu aliniambia haya maono yatatimia, kwa maana kuna mbegu katika ile familia Mungu atakayoiinua.
Praise the name of the Lord. Na mimi naweza amini ya kwamba wewe ndiye mbegu hiyo Mungu atakayoinua katika familia. Praise the name of the Lord. You are the seed in that family ambayo Mungu atakayoinua maono yatimie. Walizika wakati wa Ibrahimu, lakini wakati Ibrahim seed yake ilikuwa ikasimama na ikaweza kutimiza yale maono. Haleluya. Inua mkono mmoja mbele za Bwana, sema Bwana nisaidie, yale maono yote mazuri ndani ya familia yangu yaliyokuwa yatimie, shetani yakayagonga kwa ajili yangu, yote yatimie kwa jina la Yesu. Sema Baba nisaidie, nipe huo uwezo, nipe hizo nguvu, hayo maono yatimie. Patie Yesu makofi mazuri, glory. Bwana atukuzwe. Kuna kitu kinanifurahisha sana katika maisha yangu na pia katika Injili, ya kwamba Mungu hajawahi nituma bure, na sijawahi hubiri message bila yule ambaye Mungu amenituma kwake akiwa hayuko pale. Najua kuna mtu ako hapa ambaye Mungu atamtumia kupanguza machozi ya familia. Praise the name of the Lord. Kunajua kuna mtu ambaye ako hapa, Mungu atamtumia na familia iondokewe na magonjwa. Najua kuna mtu ako hapa, Mungu atamtumia. Hey, hallelujah. Yale maono yaliyokuweko yataweza kutimia. Yuko hapa huyo mtu. Praise the name of the Lord. Isaac yuko hapa, atakayechimbua visima. Isaac yuko hapa. Amen. Atakayesema ya kwamba majina ambayo baba yangu aliita hizo visima lazima yaitwe tena. Isaac yuko hapa. Na Mungu anaangalia mbegu ya mtu wa Mungu. Kwina muini wa ini akiuga gũgĩkena nĩ ndungata ĩyo ĩiyũirwo nĩ Roho, mbeũ ya ndungata ĩyo nĩyo Ngai acũthĩrĩirie, maciaro mayo maikaraga marigicĩirio nĩ Ngai, gĩkeno kĩo kĩnene kĩa mũciĩ ũcio wa ũthamaki. Praise the name of the Lord. Ya kwamba Mungu huangalia mbegu ya mtu. Praise the name of the Lord. Na leo ninakwambia kwamba hata we kile hautaweza, watoto wako wataweza. Kile hautafanya, mbegu yako itafanya. Kile hautajipatia, mbegu yako itakupatia. In Jesus mighty name. Mpe Yesu makofi mazuri, glory. Hallelujah. Ninashukuru Bwana kwa maana Mungu ananikumbusha wakati mmoja nilikuwa ninaongea na mamangu mzazi. Na mamangu alikuwa na pain kubwa kwa sababu kuna mambo alitamani yafanyike lakini babangu hakumfanyia. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu akatupatia uwezo kama mbegu yake na tukaenda tukayafanya yale mambo. Sasa nilikuwa namwambia mama, haufai kukaa na uchungu, maana kama hukupata kwa baba umepata kwa mbegu yake. Haleluya. Na mimi nataka niamini ya kwamba kama wewe haukuweza, watoto wako hawataweza. Praise the name of the Lord. Mbegu yako itakupatia, mbegu yako itajenga, mbegu yako itafanya mambo makubwa, maana mbegu zetu ni za kuinuka viwango vya juu. In Jesus mighty name. Praise the name of the Lord. Na ninatangaza wewe ni mbegu ya mtu. Ulitoka mahali, wewe umetoka katika familia fulani ambayo kuna mambo yaliwashinda, lakini wewe utayaweza. Na amini Mungu pamoja nami ya kwamba huu ndio mwaka wa kuyafanya yale mambo yalishinda wengine. Praise the name of the Lord. Na kama unaamini Mungu ataachilia huo uwezo, kama unaamini Mungu ataachilia hizo nguvu. Praise the name of the Lord. Ati Isaac alichibua hizo visima zote na akaviita majina. Kuna mtu mwingine ambaye ako katika kitabu cha ako katika kitabu, Bwana asifiwe. Nataka tuangalie kuhusu mbegu. Nehemia. Anaitwa Nehemia. Nehemia naye alizaliwa, na wakati alizaliwa akapata kwao ni kuzuri, Na kwao Mungu alikuwa amebariki wana wa Israeli na walikuwa wameweka ukuta mkubwa sana ambao ulikuwa umezingira kwao kwote. Unajua kuna watu ambao labda Mungu alikuneemesha, kuna mambo ulipata Mungu amefanya katika familia, kuna mambo ulipata Mungu ametenda katika familia yako, na ni vizuri sana kuambia Mungu ya kwamba ukuta uliojengwa na wazazi wangu, kama ulikuwa ni ukuta mzuri, praise the name of the Lord, huo ukuta usiwahi bomolewa na mtu milele. Hiyo ni Nehemia 1. Nehemia 1, Bible inasema ya kwamba wakati ambao Nehemia alitembelewa na ndugu yake na marafiki wengine kutoka Yerusalemu. Walipofika kwa Nehemia, walimwambia Nehemia, akawauliza hali ya maisha inaendelea namna gani? Wakamwambia kwamba ni kuzuri, but kuna shida moja ya kwamba ukuta wa kwetu ulibomolewa na maadui. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Leo ninataka uwe na moyo utakaosikia ya kwamba familia yako haiwezi ikachezewa ukiwa pale, na Mungu akupatie power ya kwamba utasimama kwa niaba ya familia yako na watu hawatachezea familia yako. Praise the name of the Lord. Nehemia akaambiwa ukuta umebomoka. Bible inasema Nehemia alichukua fasting, akafasti kwanza siku kadhaa, alafu akaenda mbele ya mfalme. Alikuwa ameajiriwa na mfalme kumnyweza, kumpatia maji, kumpatia nini na nini. Bwana asifiwe. Kama tukisema kama hapa Nehemia ni nani? Nehemia ni mtu kama John Buru siku ya Sundays. Bwana asifiwe. Maana John Buru ndiye anajua nitakunywa nini, ndiye ananiletea tu maji hapa, huyo ndiye mnywezaji. Sasa alikuwa anakaa hivyo. Sasa one day akiwekea mfalme divai, mfalme akaona uso wa Nehemia umekujamana. Nawe mundu wina stress, mundu ni amenyaga ũngĩmũrora. Praise the name of the Lord. Hebu angalia mwenzako. Amen. Akiwa na stress tu utajua uso wake unasemanga huyo ndari kindu, ama huyu ni mgonjwa, ama huyu kuna kitu inamsumbua. Bwana asifiwe. Utajua tu. Praise the name of the Lord. Sasa akaangalia Nehemia akaona uso wake umekujamana. Kamwambia Nehemia, kila wakati unisafu ukiwa na furaha, kwa nini leo hauna furaha? Akamwambia kwamba mimi niko na uchungu kwa maana kule nimetoka nilitembelewa na my brothers na wakaniambia maadui walikuja na wakabomoa ukuta wa kwetu. Nehemia akasikia ile pain na akasema I will go, nitaenda kujenga huo ukuta. Akaambia mfalme, nipe nafasi nikajenge ukuta. Kamwambia nimekupatia. Kamwambia bado, nipe watu tutakaoenda na wao. Kamwambia ni sawa, nitakupatia. Kamwambia bado, haleluya, niandikie barua ili chochote nitakachohitaji kwa magavana ambao wamesimamia huko waweze kunipatia. Kihitaji miti, kihitaji chochote, na pia nisizuiliwe kujenga huo ukuta. Kwa nini? Ili niondolee familia yetu aibu. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Yaani mtu ambaye hajifikirii tu, huyu mtu ana mzigo kwa ajili ya jamii, huyu mtu ana mzigo kwa ajili ya familia. Huyu mtu wakati anakula na kunywa anafikiria nani huyo mwingine ambaye hana chakula na ni wa familia yangu. Anafikiria vile anaweza akafanya aondoe aibu kwa familia yake. Nehemia alikuwa na moyo kama huo. Akaenda kwa mfalme, naye mfalme akamwambia ni sawa, akamwandikia ile barua na akaenda. Na Bible inasema ya kwamba for the good 53 days alijenga huo ukuta wote na ukamalizika. Mwathani arogocwo. Mimi nataka niseme nini? Ya kwamba Nehemia hakuwa na uwezo wote, lakini alikuwa na desire ya kusaidia familia yake. Alikuwa na moyo wa kuondolea familia yake aibu, na kwa sababu ya huo moyo Mungu akampatia backup. Halo, ili turaiguana? Mwathani arogocwo. The desire ambayo umekuwa nayo, my God, kutoka leo akupatie backup. Chochote unahitaji kufanya, pokea backup from heaven. Hicho kitu kikafanyike kwa uwezo wa Mungu na kwa ajili ya msaada utokao mbinguni. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mungu ananikumbusha wakati mmoja Kuna kijana mmoja alikuwa anashiriki hapa, sasa ni mzee, na baada ya kubarikiwa Mungu alimuelekeza eneo lingine. Nashukuru Mungu sababu ya kazi ambayo nilifanya wakati alikuwa chini yangu. Alikuwa anafanya kazi na hizi machini za bao, na machini ikakata nyororo. Ilipokata nyororo ikamgongea hapa, ikampasua pande hii yote, pande hii yote ikapasuka. Alipopelekwa hospitali ile alipelekwa akapewa first aid, akaambiwa apelekwe Kenyatta bio bio na waharakishe kwa sababu alikuwa katika hali mbaya. Na mimi nikaenda nikaambiwa, kwa hivyo nikapanga safari nikaenda Kenyatta. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nina moyo wa kumsaidia mshirika wangu, nina moyo wa kumsaidia my son, lakini sina connection yote Kenyatta. Nilipoenda nilimpata pale kwenye line, ni kuguruma tu, ni kulalama tu, analalama kwa sababu ya uchungu, damu inatiririka tu hapo. Watu tu wale walimpeleka wanamwangalia tu, hawana la kufanya, maana wanagojea namba yake ifikie. Praise the name of the Lord. Mungu akanikumbusha uko na rafiki unaweza ukapigia. Kapigia rafiki mmoja wangu anakaa hapa Muthithi, kampigia nikamwambia niko Kenyatta, ninaomba msaada kama kuna mtu hapa unajua, kwa maana imeenda ABCD. Na kwa maana yeye alikuwa anakuja hii fellowship, alikuwa anajua huyo kijana. Kaniuliza fulani, nikamwambia ndio, na yuko hapa na yuko hali mahututi. Akaniambia basi wacha nimpigie huyo rafiki yangu. Akapigia rafiki yake. Baadaye huyo rafiki yake akapewa namba yake akanipigia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka nikuonyeshe backup ya kwamba ukiwa na moyo wa kutenda mema, Mungu atakupatia backup. Wakati mwenyewe huyo sasa alinipigia akaniambia nimepewa namba na fulani na fulani, uko wapi? Kamwambia tuko hapa Kasoti, tumekaa tu hapa. Kaniambia wacha nikuje, umevaaje? Nikamwambia, akaja. Wakati alikuja akaniuliza mgonjwa wako ni mgani? Nikamwambia ni huyu. Praise the name of the Lord. Alilukishwa kwa wale wengine wote, akaingia kwa ward. Madaktari kama 10 sijui kule walitoka, wakamshughulikia my son. Praise the name of the Lord. Dakika kama half an hour alikuwa amepigwa picha zote zile zilikuwa zinafaa, na akashonwa na akatengenezwa. Alafu tukaambiwa ya kwamba hana haja ya kupewa kitanda, aende nyumbani, atarudi clinic kesho, arudi adungwe sindano fulani na achukue risoti zingine. Alafu kutoka hapo tutawaambia vile mtaendelea. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya ule moyo nilikuwa nao wa kufanya wema, Mungu naye akanipatia backup. Siku zote za maisha yako Mungu asikunyime backup mahali ambapo unahitaji. Ukitaka kutenda wema, Mungu akusupport, Mungu akupatie backup. Sema yes in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Backup. Mungu hutupatia backup. Wapendwa, ukiwa na moyo ambao unatamani, wewe chukua hatua. Wewe chukua hatua, Mungu atapeana backup, atakupatia uwezo. Bora tuwe na moyo wa kutenda mema. Haleluya. Haleluya. Je, Nehemia tumeona alipewa backup. Nenda usome hicho kitabu cha Nehemia uanzie 1. Nehemia alipewa backup. Bwana asifiwe. Mtu mwingine alipewa backup ni David. David wakati ambao alichukua ufalme hakuwa na uwezo wa kupigana na Sauli, maana Sauli alikuwa king. Lakini Bible inasema Mungu alimpatia jeshi la Sauli. Watu wale walikuwa upande wa Sauli wakaanza kukuja upande wa David. Every day kuna kikosi kilikuwa kinatoka pande ile kinakuja kinaambia David, kutoka leo I will support you. Kutoka leo I will support you. Praise the name of the Lord. Mpaka David akautoa ufalme kutoka kwenye mikono ya Sauli ukaingia kwenye mikono yake. Ninatangaza Mungu akupatie backup. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata wakati ambao huna pesa, Mungu akutumie pesa wakati unazihitaji. In Jesus mighty name. Bwana asifiwe. Niliwaambia kuna wakati si tulikuwa tunahitaji, hatukuwa na pesa, na mtoto wetu akagojeka usiku sana, Esther. Na hii ni story ambayo nimekuambia, ni ushuhuda ambao nimekuambia mara kadhaa, wale ambao labda wanakujanga hapa. Mtoto amegojeka, kwa mfuko wangu nilikuwa na 15 bob, na nikapigia marafiki zangu usiku, Kaambia mtoto ni mgonjwa, kumeenda ABCD, na sasa hiyo amelia mpaka amegandamana, hawezi lolote. Wakati ambao rafiki yangu aliniambia kwamba nimuombee atakuja, alikuwa anatoka Ridgeways huko karibu Garden Estate, alikuwa anatoka huko usiku wa saa 8. Kaniambia acha nikuje tupeleke mtoto hospitali. Akaja. Sasa ninashindwa, mtoto tunapeleka hospitali, sina chochote. Na hospitali lazima ulipie. Kapigia rafiki mwingine alikuwa neighbor, naye akaja akatuambia tapeleka mtoto hospitali. Usiku huo tukajiandaa na tukatoka. Wakasema tupeleke mtoto Gertrude. Na Gertrude ni kule kwa pesa mingi. Mimi mfuko wangu uko na pesa ngapi? 15 bob. Praise the name of the Lord. Nina moyo wa kumsaidia mtoto wangu. Nina moyo wa kumfikishia mtoto wangu daktari, lakini sina uwezo wa kupatia kile daktari anahitaji ndio aweze kumtibu mtoto wangu. Lakini wakati tulifika pale, wakati mama Esther walitoka na yule mtu kwa gari, mimi tukaachwa na yule mtu kwa gari kidogo, akaniuliza Bishop Mûirûrî, wakati huo nilikuwa pastor. Kaniambia pastor, na kwa maana kule ndani unaweza itishwa pesa na labda sijui vile umekaa, shika hii uweke kwa mfuko. Praise the name of the Lord. Alinipatia 60,000, ngiri mĩrongo ĩtandatũ. Mwathani arogocwo. Hallelujah. 60,000 usiku nikaziweka kwa mfuko, sikuenda nikiwa nimeshika hivi. Nikapata mama Esther wamefika, na sasa mama Esther ako pale na mtoto, mtoto bado ako very serious. Naye huyo yule mzee akaenda kwa ile counter mahali mtu anaenda kuulizwa maswali na whatever. Nilipata akiulizwa na huyo daktari, mtalipa na card ama mtalipa na cash? Akamuuliza kutibu mtoto na pesa ni nini kikubwa? Wewe unataka tulipe na nini? Akamwambia mkilipa na cash ni sawa. Yule mzee aliingia kwenye mfuko wa nyuma, na kule ndo makuwa gabia my friend. Aliingia mfuko wa nyuma akawekelea hapo shilingi 100,000 pa. Kamuuliza unataka ngapi ndio mtoto aweze kutibiwa. Praise the name of the Lord. Wakati yule mtu aliona pesa, alisema mama Esther aingie, mtoto kwanza awe anaendelea na kutibiwa, naye waendelee kuongea na juu ya pesa. Praise the name of the Lord. Yule mzee akakria na akaniambia kwamba mtoto alitibiwa. Akakria hizi za kwanza na zile zingine akalipa. Alafu akaniambia mpaka mtoto apone, bilu yote itakuwa yangu. Nilirudi nyumbani na 60,000. Praise the name of the Lord. Mzee akasimamia bilu yote. Hallelujah. Kwa hivyo nikiona Esther wakati mmoja naonaga muujiza wa 60,000 usiku mmoja ambao Mungu alinitendea, kwa sababu nilikuwa na moyo wa kutenda mema, nilikuwa na moyo wa kumsaidia, sina uwezo, lakini Mungu alinipatia backup. Siku zote za maisha yako pokea backup in the name of Jesus. Hata leo mahali unahitaji, ninatangaza Mungu atakutumia backup. Pigie Mungu makofi kwa sababu ni mwaminifu. Hallelujah. Hautaachwa hivyo, hapana. Bora tu uwe na imani, bora tu uchukue hatua. Watu wengine Mungu alipatia backup, ha? Ni wagani wako katika, ninafikiria ni 4, sijui ni first or ama 2 hivyo, wanaitwa wanaukoma, Second Kings. Bwana asifiwe. Wale watu walikuwa wanaukoma. Bible inasema ya kwamba wale watu walikaa pale wakasema, hapana, tukikaa hapa tutakufa na tukiingia ndani tutakufa. Let us take a step. Wacha tuchukue hatua ya imani. Kama tutakufa tusikufie hapa, wacha tuwe tunafanya kitu. Wakati walichukua hatua, Bible inasema Mungu akawapatia backup. Maana aliweka miguu yao mgurumo. Maadui waliposikia wanakanyanga, wakasikia mgurumo wakatoroka, kwa sababu Mungu amewapatia backup. Kutoka leo, my friend, popote uendapo, lolote ulifanyalo, Mungu akupatie backup. Usiwahi kuwa peke yako. Na wakati utaona kuko peke yako, kumbuka huu ujumbe, my God, uliambiwa unipatie backup. Na Bishop Mûirûrî, usisahau, kumbusha Mungu, give me backup. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Wakati tutajifunza kumtegemea Bwana katika hali zote za maisha yetu, Mungu ataonekana. Tulitegemea Mungu tukijenga hii kanisa, and I thank God. I thank God. Tukijenga hii church, tulifika mahali watu wakaishiwa na pesa, zikaisha, tukakopa tukiwa na mzee yule alikuwa chairman wakati huo, alikuwa anaitwa mzee Jogona. Tukakopa, tukafuliza, tukaenda KCB, tukakopa, pesa zikaisha kule kwote tunaweza tukakopa, na tunaelekea January, na ndio pia huyu huyu mtoto wangu Esther anaingia shule. Bwana asifiwe. My God, there is God in heaven. Na unapoifanya kazi ya Mungu, jua ya kwamba hupotezi kitu chochote. Ushuhuda wa jana, kuna mshirika mmoja Sade, mnajua tulikuwa na fundraising hapa. Kuna mshirika mmoja alitoa 10,000 na akaniambia, "Bishop, mimi niandike 10,000." Nikamwandika na akatuma hiyo 10,000 na nikatangaza hapa ametoa 10,000. Amen. Bwana asifiwe. Tuliomba wote ambao wametoa, Mungu awalipe na Mungu aonekanie. Huyo dada jana amenitumia message akaniambia, "Bishop, mahali nilipo nasikia kurukaruka, maana after kutoa hiyo hata haijaisha wiki moja, kuna mtu amenipatia 50,000." Praise the name of the Lord. Alikuwa ananiambia nimelipwa mara tano. Bwana arogocwo. Kwa sababu ya nini? Wakati wowote una serve God, wakati wowote unatumikia Mungu, sio kupoteza, unapoteza. Amen. Mungu atakuja, atakuongezea na atafanya maajabu. Sasa mi si kujihurumia, nilifanya hii kazi tukalipa nini mafundi, tukanunua zile vitu zilikuwa zinahitajika, tukakopa, tukafanya nini, wapendwa, tukaishiwa kabisa. January inakaribia, maana hii kanisa tulikuwa tunaijenga December. Tukijenga, Bwana asifiwe. Si hii ni ile ya kwanza, ile ya mbao, ile tulikuwa tumejenga na zile mabati tumeweka kule, wakati tulifukuzwa pale chini tukakuja hapa. Wakati tulikuwa tumefikisha pale, watu wakiwa juu wanapiga mabati, ilikuwa Saturday. Ninakumbuka ya kwamba nikaitwa na one of my friend na yuko hapa leo. Bwana asifiwe. Akaniambia kwamba wanataka kushukuru, wanataka kutoa shukrani zao kwa Mungu, na kwa hivyo kuna sherehe, kuna mkutano wameita watu wamsaidie kumwambia Bwana ni asante. Nikaenda kwake, na mimi nilikuwa nimekuja mpaka na gauni yangu. Ninakumbuka nilienda kwake na gauni, niliivalia kwa gari, nikichomoka hapo mpaka watu walishangaa. Praise the name of the Lord. Nikaenda tukafanya ibada tukamaliza, alafu sasa chondo ikaletwa na watu wakaambiwa sasa wakuje washukuru, nayo familia ikaweka nini envelope yao hapo. Mi sikuwa na mawazo yoyote ya kwamba katika hizi shukrani kuna mahali ambapo mimi nimepangiwa kitu chochote. Wakati watu wote walimaliza kutoa na wengine wakaambiwa watoe kwa simu na wakatolea kwa simu wakatoa. Wakati ambao nilimaliza kuhubiri, amen, huyo rafiki yangu na ako hapa akaniambia hiyo chondo ni yako, na hata kuna ingine iko kwa simu nitakutumia. Ampe Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Nilipoenda kuangalia ilikuwa kama 80,000. Hayai, nĩ mũraigua ũrĩa Ngai ekaga. Amen. Mtoto wangu alikuwa anahitaji 40,000 za kuingia Musa Gitau. Kule nini high school ya Musa Gitau. Oh my God. Sasa nimebaki na ngapi? Dhata za kuendelea na kazi ya Mungu na za kukura. My friend, there is God in heaven. Wakati unafanya mema, Mungu atakupatia backup. Mungu atasimama na wewe. Kutoa kwa Mungu hujapoteza, Mungu atakulipa. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ũreciria Ngai, nake Ngai akoragwo agĩgwĩciria. Amen. Rĩrĩa ũrathiĩra Ngai, nake Ngai akoragwo agĩgũkĩra. Mwathani arogocwo. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, mimi niliamua katika maisha yangu tuwe tunapitana na Mungu. Mimi nikienda kwake na yeye akienda kwangu. Mimi nikienda kwa mambo yake na yeye akienda kwa mambo yangu. Mimi nikienda kwa kazi yake na yeye anaenda kwa kazi yangu. Na tangu niamue ya kwamba nitaendea Mungu na yeye aniendee, maisha yangu yalibadilika. Na leo ninamshukuru Mungu tondu thiagira Ngai nake akanjũkĩra. Tũhũrĩre Jesu rũhĩ tondũ nĩ mwega. Kuanzia leo mi nitakwambia my friend, siku zote za maisha yako, if Jehova ndiye baba yako na unamwamini, usiogope chochote. Praise the name of the Lord. Na wakati wowote utasikia kuchukua hatua, hata kama una chochote, mwambie Bwana, nina moyo wa kufanya Baba, lakini sina. My God atakutumia backup. Praise the name of the Lord. Mungu hatakuacha bure. Mungu hatakuacha tu. Kuna wakati nilivunjika moyo na nikasikia ninataka kurelax. Kuna wakati mtu anasikiaga unataka tu kupumzika, kurelax. Na nikaamua hiyo siku nikitoka Loaka, wakati huu nilikuwa naishi Loaka, nimevunjika moyo na huduma, mambo ni mazito, vita ni vingi, hakuna amani. Kashindwa nifanye nini? Hakuna pesa, watu wamekataa na pesa. Nikashindwa nifanye. Nikasikia leo kama ningekuwa na pesa zangu, nĩ ta ũrĩa atumia maugaga tene. Ta rĩu ndaiguaga mami every time arakara kana akwazika akauga na niĩ korwo mũthĩ nyuma na mbia ciakwa ingĩathiĩ o karĩma ngagũa. Mpaka kuna wakati nilimuuliza karĩma gaka mami ũkagũa rĩ nĩ karĩkũ gaka ũtũraga ũthiaga karĩma ngagũa karĩma ngagũa. Na niĩ mũthenya ũcio ngiuga nawe korwo mũthĩ nyuma na mbia ingĩathiĩ karĩma karĩa njiguaga mami akiuga karĩma ngagũa kau nĩko ingĩathiĩ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngĩhinga nyũmba ngĩraga Ngai, Ngai ndeithia mwathani ũmũthĩ, korwo no njage kũrara nyũmba ĩno, korwo no njage kuona andũ acio manyarirĩte ngoro yakwa no ngene. Na ngĩigua ndĩna idea. Niko na watu wetu ambao wako bari, wako pale Hispania. Hispania ni panaitwa Silari, karibu na mpaka wa Tanzania. Kasikia kama naweza kuwa na pesa naweza enda na huko, nikaakae na huko. Wakati huo tulikuwa na kijana alikuwa anaitwa John, ndiye tulikuwa tunahudumu sana na yeye, John Goge. Gira John Goge, John, hebu jiandae, maana mimi kutembea peke yangu Mungu alinikataza. Kamwambia John, jiandae, maana sijui nini kitatendeka, lakini leo ninasikia kama hatutalala Nairobi, nasikia kama tutaondoka leo. Haya, John akaniambia wacha niende nikapige nguo zangu pasi, baba najua imani yako inaweza ikatenda. Saa hiyo tu nikifunga nyumba, amen, kwa sababu ya backup ya heaven, nikapigiwa simu na rafiki yangu akaniuliza tunaweza patana mahali fulani. Nikamwambia ndio, saa hii. Nikaenda tukapatana na yeye, alinipatia 36,000. Ndio nambia cia guthie karĩma ngagũa. Ah, pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Nilipigia huyo kijana nikamwambia, si nilikwambia panga nguo zako tunaenda karĩma ngagũa. Haleluya. Tukaenda nikapanga nguo zangu. Hata nafikiri si kumwambia Mama Esther nimeenda wapi, maana alikuwa mmoja wa wale walikuwa wamenikwaza. Mwathani arogocwo. Mĩciĩ nĩ ĩritũhaga, Mwathani arogocwo. Arĩ ũmwe nake wa arĩa mahĩngĩte hĩndĩ ĩyo na ndiamwĩrire ndathiĩ kũ, no kabagi ndoire ngĩcomoka, nikachomoka, kaenda tukalipa gari na tukaenda Tanzania, tukaenda tukakaa huko siku kadhaa. Lakini wakati nilifika pa Tanzania nilipata Mungu amenigojea. Praise the name of the Lord. Mahali nilienda kulala, Mungu akanitokea. Kaniambia, Mûirûrî, nimekuja nikwambie haujapitia bado utapitia. Ukirudi Kiambu, wale watu wote huaga wanasupport hiyo ministry watahama na waende church zingine. Imagine. Praise the name of the Lord. Hello? Ara Mungu akaniambia wakishaenda na mimi nitaanza kukuinua. Nĩmũraigua? Mungu akaninenea, kaniambia kwamba kitu ingine ninataka nikuambie ni ya kwamba wengine wakienda watainuliwa sana na wataanza kukudharau na watakufanyia madharau makubwa sana. Na ni kweli waliinuliwa. Alafu mmoja wao akatuita mahali, ile madharau alituonyesha na Mama Esther ni makali sana.
Madharau ile, unajua ile graduate ni unaweza fanyiwa madharau lakini ya certificate. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna madharau ya degree imegraduate. Alitufanyia hizo madharau za degree ambazo zimegraduate. Lakini ikaambia Mungu, ulikuwa umenionyesha. Mungu akaniambia, Mûirûrî nitafanya A, B, C, D. Alafu akaniambia, na huyu mtu mko naye ujichunge sana na yeye, maana kiburi yake itakuwa juu, na nikikubariki atakwaza wengi huyu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu akanipa mambo yote. Alafu akaniambia haya mambo nataka uandike. Baada ya hao watu kuondoka nitakubariki na gari. Baada ya hao watu kuondoka utajenga kanisa kubwa kuliko ile umejenga. Nikaona hata afadhali waondoke. Praise the name of the Lord. Na ni kweli nilipofika wale wote walikuwa na support church walihama wote. Kwanza wazee wakaniachia youth na wamama. Hata ninakumbuka kuna wakati rafiki yangu mmoja alinitembelea akaniambia, he, na wewe unasemaga tu uko na kanisa na imejaa watoto. Yaani kunivuja moyo. Najua kuna watu ambao hata hawakurushi jiwe wakiwa wamejificha. Anairusha ukiwa unaona na anakugonga pa. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nilipoenda Tanzania moyo wangu ulitulia. Kwanza Mungu wakati alininenea, moyo wangu ulitulia kabisa. Nikirudi Nairobi, nilirudia mpaka Mama Esther na mchele ya Tanzania. Sasa si unajua mzee akikuja na gift maneno imeisha. Mzee hasemagi sorry, anakujaga na gift. Praise the name of the Lord. Wale hawajaoa kama Eric ujue hivyo. Muthuri ti kuga sorry. Maana ukisema sorry kuna mambo mengi sana mtu huchimbua. Eh? Wajira sorry. Ona muthenya muna ni wanjikite ona ukauga sorry ingi. Na muthenya muna ni wekite ona ukauga sorry ingi. Muthenya muna uriti ukuga sorry ona ndungithie wira. Utarokotewa yote. Amen. Sorry ya mzee ni nini? Gift. Anakuja na kitu kinono. Hiyo ndio sorry ya mzee. Nilipokuja na hiyo mchele, mambo yote ikaisha na nyumba ikawa sawa na ikaendelea vizuri. My God akupatie backup. Mungu akupatie backup. Hallelujah. Na wakati unasikia moyo umeremewa, moyo hauna nguvu, hata kama hauna watu wenu, enda kama kule kunaitwa Heaven's Gate kwa Apostle Kimani Nakuru, kuna area nzuri sana kuko utatulia moyo. Amen. Utasikia neno la Bwana, ukae siku kadhaa huko, ukirudi utapata uko sawa kabisa. Kuna watu ambao huendaga Heaven's Gate na si maombi, wameenda tu kurelax kwa sababu mioyo haina amani. Praise the name of the Lord. Na kuna wakati mtu huhitaji uondokee wale watu wanakunyima amani, ama ile area ambayo ukiangalia kila siku unaona machozi, unaondoka unaenda area ingine, unatulia kidogo, na ukishatulia ukitokea pale utakuwa sawa na Mungu atakuwa ameinua moyo wako. Kwa hivyo neno la leo, yaliyowashinda wengine tutayaweza. Praise the name of the Lord. Jambo lingine, kuwa na moyo wa kuhurumia na kutaka kutenda jambo, aidha kwa familia ama kwa mtu yeyote, Mungu atakupatia ushindi. Na jambo lingine, kutoa kwa Mungu sio kupoteza. Mungu atakulipa na sio mara moja, anasema ni mara 100 na kuendelea, na mbinguni upate uzima wa milele. Kwa hivyo wapendwa, kwa ajili ya hilo neno, pigia Yesu makofi mazuri. He is a faithful God, able and Holy One of Israel. Thank you Jesus. Thank you Lord. Inamisha uso wako ujiombee tuweze kumaliza ibada. Baba, ni asante kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Ninaomba ujumbe huu kaweze kumfanikisha mtu mahali, kaweze kumponya mtu mahali, kaweze kumuinua mtu mahali, kaweze kubariki mtu mahali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba ujumbe huu ukamtie mtu nguvu mahali, ujumbe ukalete uponyaji, ujumbe huu Baba ukainue moyo wa mtu, na kutoka siku ya leo ninaomba backup ya Mungu, backup ya heaven, backup ya malaika, backup ya wanadamu Ipatikane kuanzia sasa na kuendelea katika maisha ya mtu yeyote ambaye amesikia huu ujumbe. Baba, ni asante. Tunataka kufanya lakini hatuna nguvu. We pray for your backup, Lord, in the name of Jesus. Baba, ni asante, kwa jina la Yesu tumeomba. Thank you, Lord.